Anataka sisi watu wake tupate kujitoa wakati tukiwa na nguvu zetu kamili. Umeelewa? Hiyo ni hai. Usisubiri mpaka choka mbaya ndio uje hapa nataka nimtumikie Mungu. Umeelewa? Hai maana yake nataka jinsi ulivyo timamu, akili yako inafanya kazi. Usisubiri mpaka unaanza kuruzi memory ndio unasema sasa ninapata wito nimtumikie Bwana na memory yangu irudi. Anataka hai, maana yake wakati ukiwa na nguvu zako timamu, ukiwa na afya yako timamu, usisubiri mpaka huko kitandani sasa ndio unamwahidi Bwana, Bwana ukiniponya ndiyo nitasimama nikutumikie. No, anataka dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Mungu, maana yake ni kujitoa kumtumikia Mungu, kutumikia nyumba ya Mungu wakati ukiwa na nguvu zako kamili, ukiwa na afya yako kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukubali kutumika katika nyumba ya Bwana ukiwa na uchumi wako mzuri hai, wakati ndio biashara yako inachanganyia, lazima ukubali kutenga muda wa kumtumikia Bwana na mali yako wakati uchumi wako haujaporomoka. Ndio maana watu ambao wamepigwa na maisha ndio wakamgeukia Mungu kumtumikia Mungu huwa haonekani. Hivi ulishawahi kusikia watu wako kwenye maombi wanaomba, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Ninateseka hivi, Mungu uko wapi? Ulishawahi kusikia maombi ya namna hiyo? Mtu analia machozi, anatoa na makamasi, anauliza Mungu uko wapi? Sasa huwa kuna mtihani ambao uko kwenye kiti cha enzi kwamba unapouliza Mungu uko wapi, yeye anakuuliza ulikuwa wapi ulipokuwa mzima? Ulikuwa wapi ulipokuwa na cheo? Ulikuwa wapi ulipokuwa na biashara kubwa? Yaani unakuja umepigika kwenye maisha, ndio unataka umtumikie Mungu, ndio unataka umgeukie Mungu. No, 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 no. Ndio maana Paulo anasema ibada yenye maana, ibada inayothaminiwa na Bwana ni ile mtu anapoifanya wakati hali yake ya maisha ni nzuri, wakati ana afya njema, wakati ana akili timamu, wakati ana nguvu kwenye jamii. Usisubiri mpaka uwe reject ndio uje umtumikie Bwana. Mungu haitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujitoa kumtumikia, kutumika katika nyumba ya Bwana wakati ukiwa na nguvu zako. Ndio maana anasema mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, sio kwa magonjwa yako wote, kwa hasara zako zote, kwa mali yako yote. Yaani wakati uchumi uko mzuri, wakati pochi ina vitu, wakati una akili timamu, wakati macho yako yanaona, wakati unaweza kutembea mwendo mrefu, wakati unaweza kusema kwa muda mrefu bila kunong'ona, huo ndio wakati ambao Bwana anataka ugeuze mwili wako utumike katika nyumba yake, uchakalike katika nyumba yake. Itoeni miili yenu iliyo hai, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Lazima ukubali kutoa jasho kwa ajili ya ufalme wa Mungu wakati ukiwa na nguvu zako timamu, wakati ukiwa na afya zako timamu, wakati ukiwa kijana na nguvu, Usisubiri mpaka uzeeke,